Sasa hivi bana, kama kuna kitu unakiamini kwamba kinakupa furaha, kipambanie sana, kwa sababu hamna atakayepambana kwa ajili yako. Wewe unajua furaha unaipataje? Sasa kwa nini unataka mtu mwingine apambane kwa ajili yako? Mimi nilikuwa nashangaa huyu mshikaji mpaka anahangaika sana, yani kama wanawake wengi. Lakini yeye anajua kwamba Isha ndo anampa furaha bana, anapambania penzi. Pambania unachokiamini bana. Mimi niko na Mabango. Mabango bana, kilio chake ni hiki kimoja, Isha. Sasa sijui amerudiwa huyu bwana. Maana mara ya mwisho alikataa mkono, alikataa kila kitu. Nataka tupige naye story kwa uchache tu. Atupigishe story, atusimulie kidogo. Mbona kama hivyo? Mbona kijana mdogo anateswa sana na mapenzi? Kiukweli mimi nateseka na mapenzi, ila huyu mshikaji amezidi. Karibu sana. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Goldberg. Hao wanahakikisha unakuwa na vibe fulani hivi ambalo lime maintain situation. Yaani kama una furaha inakuwa maintained. Inabaki hapo tu. Hauzidishi mpaka ufanye mambo ya ajabu, unajua zile. Lakini pia kama una huzuni, wao wanakupa furaha, wako hapo kwa ajili ya kukuliwaza. Lakini pia niko na Webline Computers pamoja na Mtashi Motors. And of course napiga story na Mabango. Hello.
Hello, I'm good.
You good? Kijana mtafutaji.
Mwangaikaji.
Unahangaikia pesa na mapenzi.
Sasa ndo maana tunaishi mwanangu.
Uko sawa?
Niko sawa.
Mpaka umestaki kujibu kama uko sawa au la.
50-50 yani.
Kwa nini?
Kwa sababu naendea kuwa sawa.
What do you mean naendea kuwa sawa?
Basi nilikuwa siko sawa kutokana na situation, lakini saizi alhamdulillah inaanza kupona kwa taratibu kabisa.
Unapona kwa kusamehewa au unapona kwa kukubali kwamba hautakiwi tena?
Napona kukubali kuwa kuna muda inabidi tupoteze ili tupate. Kwa hiyo nimekubali kuwa napoteza kitaratibu.
Unajua ni ajabu kuona kijana mdogo kama wewe unaweka wazi yani kwamba mimi nampenda Isha bana, nimeachwa bana, mimi nataka nirudie. Yani kuachwa ni kitu cha kawaida, lakini kuzidi kuambia watu kwamba jamani please niombeeni msamaha inahitaji uwe strong sana. Nini kinakupa nguvu yote hii?
Kinanipa nguvu kwa sababu ukiacha tu na mapenzi, amekuwa rafiki mzuri sana, amekuwa mwalimu. Ile maana ya kuwa kwenye mafanikio ya mwanaume, unajua kuna mke, ndio hii ambayo naihangaikia mimi. Kwa hiyo uvumilivu wake, the way ambavyo alikuwa ananiongoza, si unajua tena, the way ambavyo alikuwa ananielekeza vitu hivi na hivi, busara na kila kitu. Sisemi kwamba hakuna, ila wako wachache sana wanawake wa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo najaribu kupigania.
Niliona interview ya mwisho ulienda Wasafi lakini alikukataa. Ya kwamba alikuacha studio. Akatoka nje, hataki umpe mkono hata mlipokutana nje. Ile situation iliendelea vile au mliyamaliza kwa maana ya alikubali baadaye kuongea na wewe?
Hakukubali, alikataa. Lakini pia kwa nini nilifanya vile ni kwa sababu yeye nyumbani hayupo. Ofisini kwake anaonekana kwa nadra sana kuja tap. Nilichosikia nimefanya upelelezi wangu kwa yuko hotelini, ametafuta hoteli, anakaa.
Anakukimbia wewe?
Ananikimbia mimi. Amemwambia mtu kwamba ni mbaya kweli.
Si mbaya sana.
Anasema anamwambia mtu ambaye kwamba mimi nikimuona Mabango nashindwa.
Anashindwa kufanya nini?
Anashindwa kukaza.
This is fact. Hata mimi nilivyomuona nilimuona kama sio kwamba hataki kuwa na wewe. It's like kuna kitu anakipisha yani.
Kuna kitu anakipisha kidogo.
Okay, that's weird.
Namuelewa, ndio maana sasa umeona kinachokifanya kwa sababu simuoni nyumbani, simuoni ofisini, simuoni kokote. Ndio maana unaona kilio changu kwa nyie ndugu zangu ambao mtamfikishia, naonekana kama mwanaume mjinga, najidhalilisha, mwehu, nimechanganyikiwa, lakini kilio changu tu mkifikishe kwake kwamba mimi nampenda sana. Vyovyote itakavyokuwa. Yaani watu watasema kuanzia saizi mpaka ile, mimi bado namuhitaji. Na siku nikiacha ikitokea nikaacha kwamba bwana basi. Basi nitakubali na matokeo, lakini sasa hivi ukweli ambao wala hauhitaji mlolongo mrefu bado namuhitaji. Ndio maana nahangaika.
Okay.
Yeah.
Watu wanasema ukizoea kutembea na wanawake waliokuzidi umri, utabaki tu unatembea na wanawake wa namna hiyo. Hauwezi kurudi tena kwa watu wa umri wako. Ndo hiki kinachokukuta?
Hapana.
Hapana, kwa sababu Isha mimi ndo mwanamke wangu wa kwanza tangu dunia iumbwe kuwa mwanamke alionizidi umri, ndo mwanamke wangu wa kwanza. Na ilitokea tu, sio kwamba niliplani eti kwamba eti jamani mimi sasa natafuta mwanamke ambaye amenizidi umri, hamna, ilitokea.
Yeah, I know that.
Yeah, ilitokea na huwezi sasa kubishana na ukweli na wakati. Kwa hiyo imetokea sio kwamba nikiachana na huyu sijui nitatafuta tena mwanamke alionizidi. Mimi huwaga kwenye rumu yangu ya mahusiano sijawahi kuwa mchaguzi wa rangi, kabila, wala umbile au umri wa mtu. Mimi naachaga tu feeling zangu zikienda kugota kwa mtu huyo huyo.
Kwa Isha ziligotea vipi?
Aisha ni mtu ambaye nilikuwa nampenda muda mrefu sana. Yeah, nilikuwa nampenda kwa sababu Isha ni mamangu, mimi ni shabiki wake namba moja. Kwa hiyo nilianza kumpenda muda mrefu sana sana. Ni muda tu ulikuwa hujafikia. Na mimi pia nilikuwa na mahusiano yangu mengine hivyo, lakini ni mtu ambaye nilikuwa nampenda, nilikuwa namfuatilia. Kwa siku ambayo na kuingia naye kwenye mahusiano ilikuwa kama yani moja ya dream yangu imetimia. Yeah.
Sasa Isha anasema wewe ulimkosea, ulimcheat. Ni kweli?
Mimi naomba leo niwaambie watu ukweli. Yaani leo kwa mara ya kwanza naongea ukweli kabisa. Mimi Isha tangu niwe naye sijawahi kumcheat. Ukweli. Sikuwahi kumcheat. Alafu naona sana hizo comment, wewe sijui nini sijui una mambo mengi, mimi sikumcheat. Ila kilichotokea ni kwamba Isha mpaka amekasirika, nilimdanganya, na ndio hicho kitu ambacho mimi nafsi yangu inaniuma na tubu.
Ulimdanganya nini?
Swali zuri sana. Ndugu mtangazaji, short story ni hivi.
Okay.
Short story ni kwamba Isha alikuta message na voice note kwenye simu yangu. Dada mmoja anaitwa Irene alinitafuta. Huyo dada short anaishi Masaki. Sasa mimi nachezaga mpira Masaki. Kwenye anaitwa Irene.
Anaitwa Irene.
Kwa hiyo mmoja wa wachezaji wenzangu pale Masaki walikuwa na shughuli yao inafanyika Masaki. Kwa hiyo siku ambayo tunatoka Dodoma ndio shughuli ambayo ilikuwa inafanyika. Sasa wakati nataka kumuaga, tayari nilimwambia twende wote, yeye akawa amesema kachoka. Kwa wakati namuaga nikawa nahisi kwamba nikimwambia anaenda Masaki kwenye hiyo shughuli anaweza kahisi mimi naenda.
Kwa Irene?
Kwa hiyo mimi nikamdanganya, bwana hii shughuli iko Kijitonyama.
Wait. Yani kwa nini ulihisi atahisi unaenda kwa Irene? Alikuwa anajua kama anakusumbua.
Nahisi alikuwa anajua kwa sababu simu yangu kipindi hicho alikuwa anayo password, kwa hiyo alikuwa anaingia anaangalia huyu kijana wangu wa kazi.
Irene ndo anapiga?
Sijui umenielewa? Alikuwa anayo password, kwa hiyo nilikuwa nahisi tu kwamba mimi sio mfutaji wa vitu. Kwa hiyo nikahisi tu hivyo. Kwa hiyo nikamdanganya, mimi naenda Kijitonyama. Kwa hiyo wakati naenda sikuenda Kijitonyama, nikaenda Masaki. Sasa Mungu alivyokuwa fundi akitaka kukuumbua, nafika kule Masaki, rafiki yake kaniona, rafiki yake Isha, shoga yake.
Rafiki yake Isha.
Halo, akampigia simu. Halo, vipi uko wapi? Niko nyumbani. Niko na shemeji huku. Wapi? Masaki. Masaki? Masaki, eh. Haya sawa.
Masaki ya Kijitonyama.
Akavunga pale hapo hapo fresh. Sasa mimi nilivyomuona yule shoga yake, nikajua kabisa huyu midfield kisheti beki askabi. Kivyovyote huwa ataleta mimi ya usho, nikajiame, nikampigia video, nikaanza kwenda pale kama naongea naye ni fresh. Baadaye imepita kama lisaka nipigia simu. Mimi nilikuwa kwenye makelele, kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kupokea. Natoka nje ili nipokee. Ile simu ikakata. Nampigia mimi balaa ndo alipoanza akawa hapokei. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo alichokifanya hapo kaunganisha doti kwamba umeenda Masaki kimya kimya, unaniambia unaenda Kijitonyama.
Umeenda Masaki kimya kimya.
Na kupigia simu upokei. Na voice note kumbe ilikuwa kajiforwardia. Kwa balaa ndo ilikuwa hapo. Lakini mimi ukweli sijawahi kukutana na Irene na simjui na sijawahi kucheat na ilikuwa ngumu sana kucheat. Mimi
Irene yeye anajua kama yeye ndo chanzo cha wewe kuteseka hivi.
anajua,
Anasema nini?
sitaki hata kumsikia anachokisema.
Kwani hutaki kumsikia? Kwani yeye alikuwa anakutaka Irene?
Mwanangu mimi kiukweli kabisa sijawahi kuonaga unyamwezi mwanaume akiwa anatakwa na mwanamke. Yaani sijui naonaga miausho kutokana na mazingira nilolelewa, yaani sijawahi kuonaga ufahari. Yaani mimi hata mwanamke akinitongoza, ikitokea hata akinitongoza, sijawahi kuonaga unyama eti niwaambie watu kwamba mtu fulani kanitongoza.
No, nachojaribu kuangalia ni kwamba nini kimemkera Aisha.
Aisha kilimkera kwa sababu Irene alikuwa design kama hivyo, anataka tu kwenye mahusiano. Irene aishi hapa, anaishi nje, kaja hapa miezi miwili yuko likizo, kapanga apartment Masaki.
Anataka kampani yangu.
As we talking yupo bado. Hey, anataka kampani yako. Hey, Irene vipi Irene? Alikuwa haoni kama una mahusiano?
Anajua kabisa ni mahusiano na alikuwa
Ila hakutaka permanent, yeah?
no, yule alikuwa ananiambia tu mimi nilikuwa nakupenda. Kwa hiyo kinachotokea kwamba yeye yupo. Mwisho wa siku paka Isha mwenyewe atafeli, ataacha mpira, yeye yupo. Yaani anachotaka yeye ni kuwa na mimi mahusiano ile ya winji winji.
So unavyosema una heal hizi situations za Isha. I mean you're ready to go back to Irene.
Hapana, siwezi. Siwezi, ingekuwa hivyo basi ningekuwa ndo namalizia sira zangu kwa sababu yuko vizuri Irene, yuko vizuri. Na hata nikikusikisha voice note zake hapa unamsikia anataka kuivi financial.
Yuko vizuri kinini yani? Kwani Isha yuko vizuri?
No, si ningesema sasa bwana Isha haya bwana haya basi naenda kule sasa kuchukua hizo zako zimetosha na maana gani?
Zako zimetosha.
Kijana wangu.
Nimesema zako zimetosha. Sorry, nilikuwa nataka nije huko. I'm sorry. Nilikuwa nataka niseme watu wanasema unalelewa eti.
Sasa mimi umri huu ndugu yangu, mimi unajua mimi nimeoa, mimi nimezaliwa kwenye maisha ya umaskini mwanangu. Nimezaliwa Magomeni. Sio, nimezaliwa kwenye nakuwa, yani mimi nimeanza kutafuta tangu niko la pili B. Sijui unaelewa, sijui yani mtafutaji yani. Sijui unanielewa.
Sasa la pili B unatafuta nini?
Ndio jiulize kwamba mama alikuwa anaweka vibagia naenda navyo naenda kuviuza.
Ah, okay.
Muuza vibagia almaarufu shule ya msingi.
Mabango vibagia.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo yani mimi na fight Isha mwenyewe ukikaa naye yani anakuambia kabisa mwanangu huyu hatari. Mimi Isha nimeenda naye Dodoma kufanya kazi. Yeye mwenyewe kufika kule lakini angalia hivi site nimepanda kule nilivyochafuka ananiambia da.
Huyo ndo mwanaume wangu.
Huu sasa huu ndo mwanaume wangu.
Okay.
Mimi fighter mwanangu, mtu anasema analelewa nijui. Mimi watu wanaonijua wote wanajua kwamba huyu sio mtu mzuri.
Lakini wewe ulikuwa una provide kwamba vitu vyake, yani labda nyumba mnayokaa au mlijenga?
Kiukweli kabla ya kwenda mbali, kipindi ambacho naishi na yeye anakaa kwake na mimi nakaa kwangu. Kwa hiyo ilikuwa huu ndo mwaka wa mwisho, sio mwaka, yani ilikuwa mwezi wa 8 ndo tulikuwa tunaanza kutafuta nyumba kuanza kukaa, ndo tukae pamoja sasa.
Mwezi
Na nyumba tulishapata nini fresh kila kitu. Kwa hiyo kukatokea misunderstanding. Lakini
dalali alikuwa shawapatia nyumba afu nyinyi mmeachana.
dalali yani shapata nyumba kila kitu mwanangu, nakuja kutoa dalali ananisumbua vipi? Dalali yani ana haraka na hela.
Ungekuwa unamtumia linki za Insta. Tumeachana.
Dalali ana kiswaswadu kasele da best.
Ni weird kusema kwamba tunazungumzia kwamba mmeachana. It's like hauoni kabisa mwanga kwamba utarudi.
Na mdogo wangu mmoja anaitwa Jerry huyo, huwaga kila siku ananiambiaga kwamba mimi napenda sana mahusiano kwa na yule bidada kwa sababu mimi nampenda ukweli mwanamke wangu. Na hili nimekuwa nalisema aliyekuwa nampenda kweli kwa sababu kuna aina fulani ya maisha nilitoka, yeye akaja akanipush.
Aliyekuwa.
Kwa hiyo najihisi kama nafsi yake inaweza kusema kwamba da, kwa hiyo saizi wewe umeanza kupata 100 200 unaona mimi tena sifai. Ile nafsi ya kukunja mimi inaweza kanitesa, though nijue au nisijue, lakini inaweza kanitesa. Kwa mimi nalipigania hiki hiki kidogo ambacho nakipata sasa hivi tule wote, kwa sababu ana jasho lake sio chini ya 60% mpaka 70.
Sasa kama anakataa kama hivi utaendelea tu kumng'ang'aniza?
Unajua wanadamu tuko tofauti kwenye swala la kupokea au kutoa, sio? Moyo wangu mimi nahisi nilichokifanya ni kikubwa. Kwa hiyo mimi namuelewa anachokifanya. Alafu chengine nakupa hii exclusive ni kwamba siku ambayo nakosea hilo tatizo lililotokea, mama yetu mlezi alikuwepo nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa kama aibu.
Ni kama mkwe kaona.
Sio kama ni mkwe alikuwepo, afu mimi nikaja nimechelewa, nimerudi late.
Okay.
Alafu nimerudi pale tulikuwa tuna msafara magari kama 12 hivi. Nimetangulia mbele, mashime wanangu wanakuja kuniombea msamaha kwa nani. Kwa wamekuja pale vurugu nini, omba msamaha nini fresh. Baridi poa, akaondoka, nikabaki ndo mbanga ikaanza. Mbele ya mamangu, sijui hivi na hivi, inakuwaje? Na alikuwa amekuja kwa ajili ya kuzungumza tu, taratibu nyingine ziendelee. Alikuwa amekuja kubariki kwamba sasa tunataka tukae wote tufanye taratibu za ndoa. Akapita jini mmoja mkatakamba huyo, hakuona njia zozote.
Asa jini mkatakamba hapa atakuwa ni nani tena? Ni Irene au ni nani? Au ni mienendo yako?
Mimi hapo kwani hapo baya ilipo wapi ndo nilifanya?
Kwa sababu you're supposed to tell her kwamba kuna mtu ananisumbua hivi na hivi na
Na hapo ndo nilipokosea.
Yaani hapo ndo nilipokosea kwamba ilitakiwa nimwambie tu ukweli kwamba bwana kuna 1 2 3 4 5 6 7 9 10. Asingekasirika. Lakini hapana, singeweza kuenda.
Au ulitaka kuhandle sehemu zote mbili? Hiyo kuficha ulikuwa unamaanisha nini? Kwa sababu wote mna password.
Nilikuwa nahitaji, na mimi nilikuwa najua tu password anayo ataona.
So kwa nini sasa hukumwambia wakati kitu angekiona tu unajua? Au ndo hivyo ilibidi tu muachane?
Ndo hapo ndugu yangu, ilibidi usiseme kuachana bwana, mbona nifanyie hivyo ndugu mtangazaji? Kwa nini unifanyia hivyo?
I'm just asking.
Sema hivyo bwana, sawa bwana.
So ilikuwaje?
Basi ndo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo mimi hapa ninachokifanya naomba msamaha kwa vitu vingi. Namuomba mama, naomba familia, namuomba yeye. Yaani yeye najua tu kwamba kivyovyote pale atakuwa yuko very stressed.
Sasa unasema mwezi wa 8 mlitaka kuoana, right? I mean kuishi pamoja.
Kukaa pamoja.
Mlitaka muishi pamoja kabla ya ndoa?
Yeah, tulikuwa toka tuishi pamoja wakati taratibu za ndoa zina, ndio maana yule mama alikuja. Tulikuwa tunakuja kuongea kwamba okay, hivi na hivi taratibu zenu zikoje kwetu hivi, mambo ya nini yaanze haraka haraka.
Wazazi walikutana na Isha wakati uko naye kwenye mahusiano?
Walikutana nao na wanamjua.
Mara ngapi?
Mara nyingi kwa sababu Isha ni yule mtu ambaye mimi ujue zamani nilikuwa nawapa sana wazee wangu hela. Sawa, yani ile bwana 10,000, 30,000, elfu ngapi. Kwa hiyo Isha akaja akaniambia unajua ukifanya hivi sio nanili. Akaniambia nigee kiasi fulani akanipa. Akaenda akanunua friji kubwa akalipeleka nyumbani. Akatoka hapa akananiambia ananielezeshea sasa hapa kwamba mchele sijui kiasi fulani sijui kitu fulani fulani fulani. Namtumia hela anaenda sokoni mwenyewe anakusanya mavitu anaenda nyumbani anaenda kuyabwaga pale pa. Kwa hiyo ni mtu ambaye wanamuona mara kwa mara kwa sababu vitu vikiisha lazima tutaenda, yani hivi kutukiwa na matatizo na mama hata akiwa na kitu labda ambacho wanataka kushauriana, Isha naye akiwa na vitu, kwa sababu Isha sio wazazi wake alishafariki. Kwa hiyo mama yangu ndo kama mama yake ya hivyo.
So sasa hivi hali ikoje nyumbani? Kwa sababu si imekuwa muda sana hawajamuona au?
Kiukweli ndo kitu ambacho yani mimi hakuna sehemu ambayo naeleweka. Yani mimi kuna mama mmoja tu ndo ananielewa ni huyo. Ila wote wananiona mimi nimekosea. Yani sina sehemu ambayo nitakaa hata kidogo hivi, hakuna kote. Ndo maana mimi naomba msamaha. Yani sorry, yani maana yangu kuomba msamaha ni kwamba ndugu, jamaa na marafiki wajue kabisa kwamba mimi nimekosea ukweli, asitafute mchawi. Hamna mtu ambaye ananielewa. Mama kakasirika, baba, familia, kwangu na kwao pia wote wamekasirika. Mimi nilimwona babangu ana fight kwa sababu ya mamangu. Niliona. Kwa hiyo always huwaga wananiambia tu sawa, leo fanya hiki, nenda hiki, fanya hiki, fanya hiki. Muombe msamaha, muombe hivi na hivi, mpe muda hivi, yani wananipa wao ushauri. Yeah. Kuna muda, kuna siku nishawahi kusema mama, kama naenda kukata tamaa. Akanambia siku utakao kata tamaa usirudi hapa nyumbani.
Sasa wao hawakusaidii kuongea naye?
Walishaongea naye.
Anasemaje?
Aliwaambia kwamba mama, mimi naheshimu sana lakini naombeni muda. Naombeni muda kwa sababu hichi kitu bora hata ingekuwa ni kawaida yake kufanya ningesema nimezoea. Kwa hiyo mimi kimenishtua kwa sababu ndo kwa mara yake ya kwanza. Na kama nisingekishtukia hiki ingewezekana wangekutana, wangefanya vitu vingine. Isha alishakukutaga simu, sawa, ya dada mmoja hivi, alinitumia picha za ajabu. Akapiga simu. Maneno aliyomwambia yule dada, ndio maana Isha akawa anaunganisha mafaili. Anamwambia wewe vyovyote itakavyokuwa wewe ongea vipi lakini mimi lazima ni date na bwana wako.
Kwani wewe ulikuwa unawafanya nini? Hao wadada hadi imekuwa hivyo.
Mimi ni DM. Ni DM tu ndugu yangu, wallahi billahi DM, DM, DM ndugu yangu, DM tu.
Wananitafutia
Nakutafutia ni wewe nakutafutia nini ndugu yangu? Angalia hapa, hii request ngapi hizi?
170. Si nilipaswa niseme au?
Sema kuna request ngapi?
170.
170. Umeona hizi request hizi. Na ukiangalia hapa wengi ni nini hapa?
Wanakuambia nini kwani hawa wote?
Wote ni mwanangu ile. Sasa
Afu mbona ni wadada tu.
ndio hivyo. Kwa hiyo akikuta hivi anachanganyikiwa. Alafu mimi siwajibu kama unavyoona.
Hizi zimeanza baada ya kuwa naye.
Baada ya kutangaza sasa kwamba mimi niko naye kwenye mahusiano. Ndio haya mambo yamekuwa hivi.
Ndio watu wanaanza kukutumia makopa kopa na maua mekundu.
Makopa manini manini. Sasa ukishakuwa mfanya biashara huwezi kuwa unamblock kila mtu.
Maana ndio wateja wenyewe.
Maana ndo wateja wenyewe hao. Unaweza kushangaa una block unashangaa umebaki na watu wawili tu.
Lakini Yesi anazijua hizi. Yesi ni msanii.
Anazijua. Mimi mwenyewe mpaka nashangaa anazijua, na yeye ndo alionipa elimu jinsi ya kuishi na watu, alinipa elimu pia jinsi ya kwa sababu mimi sio maarufu.
Na hawa watu hao.
Ila mwanamke wangu ni maarufu. Jinsi ya kuishi na huo huo aliyekuwa.
Aliyekuwa.
Wewe hapa pata kushinda, tutagombana sasa hivi.
Just kidding bana.
Umeona? Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ananinaniliwa, ananipa hiyo elimu kwamba bana unatakiwa hivi na hivi na hivi.
Anakupa elimu.
Kwa hiyo nashangaa mwisho wa siku kashindwa.
Umesema kuna mama anakuelewa, mama mmoja tu.
Mama moja tu.
Ni mama gani huyo?
Ni ndo mnaita kungwi, sijui kungwi.
Sasa wewe una kungwi?
Kungwi wake yeye Isha.
Umenishtua she.
Mbona hujashtuka?
Kungwi.
Kungwi wake mwenyewe sijui ndo anaita kungwi. Mama huyo ndo ananielewa sana. Yaani huyo ndo anaweza akanipigia simu, baba vipi?
Kungwi somo.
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 Umeolewa? Hujaolewa?
Very soon lakini.
Unaolewa?
Unatafutiza wasioolewa. So somo yake anakuambia nini?
Somo yake tunakaa ananipigia simu. Ananiambia vipi baba? Unaendeleaje? Usikate tamaa. Unatakiwa ule, unatakiwa ufanye hiki yani.
Somo kaolewa lakini si ndio?
Somo kwa ni mama yetu yani mlezi. Yaani ni mama.
Ungeelekeza hivyo sasa.
Ni mama ndo somo. Kwa hiyo huwaga ananiambia hivyo, ananiambia no usikate tamaa, fanya hiki. Saizi yupo sehemu fulani nikienda, yani unajua hivi hivi. Kwa hiyo yeye sometimes ananipigishanisha naye short. Anamuuliza yuko wapi, yuko sehemu fulani. Ananiambia yuko sehemu fulani nenda.
Yeye ndo alikwambia yuko hoteli au sio?
Na yeye ndo kaniambia yuko hoteli.
Asikutajia hoteli gani uende?
Kutaja. Na Aisha mwenyewe hajataja, hajamwambia.
Anajua atakwambia.
Ananiambia anajua tu kwa sababu anajua yule ananipenda, lazima aniambie. Kwa hiyo akutambia mimi niko hoteli. Niko salama, niko hoteli. Nimetafuta hoteli zote unazojua wewe ambazo tuna naniliu tunaendaga.
Hoteli gani? Sasa utafuta hoteli gani wewe she?
Si kuna hoteli kuna, kwa sababu si ilikuwa tunaendaga weekends hivi labda tunataka wenyewe tuna mambo yetu, hayupo.
Mlizokuwa mnapenda kwenda. Sasa ukifika hoteli unaulizia Aisha amekuja au?
Naulizia Aisha amekuja? Wao wenyewe wananijua nikifika tu pale.
Unafanyaje?
Bwana vipi? Bwana hajakuja fresh. Siulizie eti Isha wakiniona tu sura yangu.
Unajua unamtafuta.
Si wameona Isha?
Ushaenda mara kadhaa kumtafuta nyuma huko au?
Hapana, sikwenda, ila ilikuwa kama tuna mfano mimi nikiwa niko kazini labda Ijumaa. Ananiambia basi mimi natangulia. Kwa hiyo najuaga tu Ijumaa natangulia poa, nachukua nguo zangu naweka kwenye gari, yeye anatangulia anatangulia.
Mnaenda kama vacation.
Kama vacation tu.
Nyinyi mlijipata.
Sie tena. Sisi tulikuwa tunapo kwa sababu yule mwanangu, yani unajua yule ni mshikaji wangu, yani mwanangu.
Mlijipata sana.
Kwa muda mwingi anaweza akawa na ubuyu, umbea, unini, yani story nini
Mnapiga na stories za mastaa wengine?
Kwamba
Kwenye kupiga umbea. Kwani mnachagua umbea?
umbea wetu sisi ndugu yangu ni wa international.
Kwa maana gani?
International umbea. Umbea wetu sisi ndugu yangu sala acha kabisa. Lakini sio kwamba ule umbea wetu wa kusema sijui kumsema sijui nani star, ni story tu.
Ni nini? Ni story fulani hivi. Okay.
Naweza kwamba wewe una bichwa kama sijui nani. Wewe sijui ni yani unajua ile miausho, muangalie miguu yake kama mtu fulani, yani hivyo.
Sasa okay. Hii haihusiani na ngoma yake mpya, right? So kiki so nini?
That is too serious, sir. Very very serious. Isha ana nadhani tukikadiria tukifanya approximation ana zaidi ya miaka 15 20 kwenye game.
18 actually.
18.
Yeah.
Ulishawahi kumuona hata siku moja na mambo ya kike? This is too serious.
No.
Chukua kutoka kwangu. Very serious. Yaani hii sio kiki, kwa sababu ingekuwa kiki saizi inaenda muda gani? Si angekuwa kashatoa na ngoma yenyewe. Lakini hii sio kiki, hii ukweli.
Asi anayo, ana ngoma mpya.
Hii mwanangu sio kiki, hii ukweli. Yaani hii ukweli kabisa, mimi nimekosea, ukweli alikuta voice note, ukweli alikuta picha za ajabu, ukweli vyote. Call this.
Na ukweli unaomba msamaha.
Na ukweli kabisa naomba msamaha.
Umekosana na Aisha na iko wazi mtandaoni. Hakuna masuperstar wengine wanaoanza kukunyemelea nyemelea?
No comment.
No comment is there is comment there.
No comment. No.
Hawapo.
No comment.
Wapo.
Mimi wote naheshimiana nao familia yangu. Unajua watu maarufu wengi sana mimi familia yangu. Kwa hiyo tunajuana.
Isha ndo kakukutanisha nao?
Hapana, nilikuwa najuana nao asilimia 60 kanikutanisha nao Isha, 40 nilikuwa najuana nao mimi before. Nimewatengenezea wengi sana mastaa wengi sana mabango, kwa hiyo tunajuana vibaya sana. Ndio maana hata jana pale uliona Nandy alivyoniona, ulivyoona the way ambayo amerespond, sio kina Billnass. Yaani ni watu ambao najuana nao yani. Kwa hiyo alivyokuja ndo akanikutanisha na watu ambao mimi nilikuwa sifahamiani nao.
Au ndo wakajizidi kukujua zaidi?
Namshukuru sana. Ndo akazidi kabisa kujua kwamba huyu mtu fulani saizi Hata star yote ukimpigia simu, alo, mimi Mabango, oh, vipi bwana ku hivyo. Kwa ameniheshimisha na amenitambua, ameniweka karibu sana na watu.
Okay.
Namshukuru. Yaani kuna muda nahisigi hata neno shukurani halitoshi kumshukuru. Yeah.
Sasa sisi tukusaidiaje kwa hiyo hapo?
Ehe, swali zuri sana. Kuna muda sana unakuwaga una akili sana. Mimi mnachotaka kunisaidia ni kwamba mfikishieni kwamba mimi nampenda mwanamke wangu.
Ongea naye.
Yuko wapi?
Kamera, angalia.
Ah, nilivyosema naongea naye nikajua kaa yupo hapo.
Ataiona bana.
Mimi ninachotaka bwana Rick Media kupitia Sara, mwambieni mwanamke wangu mimi nampenda, namuhitaji na sijamchoka. Yaani kama ningekuwa natafuta sababu au simpende, maanake hii ndio ingekuwa opportunity. Hakuna mwanaume yote anayependa kujidhalilisha kama nilivyodhalilika mimi. Lakini nataka tu niwaambie kwamba mimi najua ninachokifanya. Mimi ni mtu ambaye nategemewa na watu wengi sana. Nafahamu ninachokifanya. Yaani wengi wana struggle kwenye mahusiano yao kuomba radhi, kuomba msamaha, ni vile tu kamera kuna kuwa hakuna. Mimi sasa ndo nataka niwape mfano kwamba ukiona mwanamke wako ana thamani, unaweza kufanya lolote lile. Mimi nitafanya lolote lile ambalo natakiwa kufanya. As long as comment yako haina sehemu ambayo itanitoboa, mimi naomba msamaha. Mimi naomba mfikishie kwamba nampenda sana, namuhitaji, yule ndo mwanamke wangu, ndo mwanangu. Mimi unajua sina nani nyingi, yani sina watu wengi kwenye maisha yangu. Kwa na miss zile moment, kuna muda mapenzi peke yake hayatoshi. Kunahitajika vitu fulani vya ziada ili kulinda yale mapenzi. Hivyo vitu anavyoishi.
Na anavyo kwako.
Anavyo kwangu yani. Narudia tena hii kauli, yani Isha anaweza akaona kabisa, akajua kabisa kwamba Mabango kavunja ile kamera. Lakini mbele yenu atakataa kwamba mimi sikuvunja. Alafu tukikaa ndani wawili ndo ananiambia kwamba wewe ile kamera kwamba ile uliivunja.
Anakutunzia heshima, eh?
Kwa ni zaidi ya mshikaji. Naelewa situation anayopitia, hata yeye kuna vitu anamiss, lakini hasira ndo zimetangulia. Kwa mimi naomba nisamee, naomba nimfikishie hii clip au mfikishie hii sauti kwamba mimi nimekosea na sitachoka. Yaani kama ingekuwa kuna uwezekano ningezunguka hata mikoa yote hii.
Ukafanya media tu.
Yaani yote. Yaani hata nikae na bango pale Kariakoo nilishikilie hivi bana, jua kali saa 7 mimi naweza kufanya kwa sababu nimekosea.
Unaweza kufanya hiyo though ya mabango. Mabango si unatengeneza mwenyewe. Kariakoo pale.
Kariakoo pale nitakupa wewe moja na mimi moja tuende.
Usaidie kuomba msamaha.
Kama kweli unataka mimi nirudiane na wewe, kama kweli nisaidie Sara.
No, mimi nitakusaidia, haina shida.
Tunaenda pale na mabango nini. Nilikuwa na option hizi tatu za misamaha. Option ya kwanza hii media, hii kwenye mambo ya media. Hizo mbili hizo mimi nakabia juu hizo.
Hizo mbili ni zipi?
Hizo nikwambie tena utoe siri.
Ya mabango au? Sasa siri tena, si ndo tunasaidia jambo liende au?
Kuna moja hiyo inaitwa 442 hiyo, nachukua Costa kama 8 hivi, zote zinajaa watu kwenda kuomba msamaha.
Sasa hiyo drama au msamaha, usifanye hivyo bana, hiyo itakuwa mbaya.
Nafanya sasa si msamaha mbaya. Sasa sisamehewi. Sina sehemu ambayo namuona.
Utasamehewa bana, mtu si ana heal. Kwani mtu si upata time ku heal ndo ajue kama yuko tayari kuendelea au vipi? Si ameomba muda au?
Huo muda sasa mimi hapa naishije? Sara.
Sasa kama unashindwa kuvumilia hiki kipindi, utavumilia lini?
Nifanye.
Kwa kama una hasira sana, it means you move on. Uko tayari?
Kumove on siko tayari. Labda kumove lakini neno on sipo tayari.
Akirudi vipi ndoa mtoto?
Moja kwa moja. Mimi kwenye maisha yangu sijabatikaga kuoa. Kwa hiyo ndio itakuwa ndoa yangu ya kwanza tangu niumbwe. Ni kitu ambacho nakisubiria kwa hamu kushinda kitu kingine chochote. I wish nimuoe hata leo au hata sasa hivi. Na akirudi sitaki tena kuchelewesha.
Okay.
Yeah.
Kila la heri.
Eh?
Kila la heri itakuwa sawa.
Inatoka hapa Sara.
Kila la heri.
Maana unatoka utoe itoke hapa.
Okay.
Au unapenda anapoteseka?
Au tusubiri ya Irene.
Nani? Sasa umesikia Sara? Sara. Asante.
Bana Mabango, asante kwa kuja. Ngoja nipige outro ya kukuombea msamaha.
Kabla hujapiga out. Waambie basi wasiache kusupport biashara zetu. Mbona usemi ya hili nunua?
Wewe si umekuja kwa ajili ya mapenzi?
Jamani. Jamani. Naitwa Mabango Kingdom. Ni fundi wa kutengeneza mabango yote. 3D, 2D, Lightbox, kwa yote ambaye atahitaji mabango asiache kuja kwenye page yetu ya Instagram, TikTok, zote ziko active na namba ya simu iko hapo. Mabango Kingdom.
Au mpango mzima ulikuwa ni hili swala la mwisho?
Sawa.
Asante kwa.
Sawa.
Bana, ndugu yenu anang'ang'ania penzi, analilia penzi, anatamani kurudiana na mwanamke wake. Kwa sababu anajua kuna vingi sana ambavyo alimsaidia kwenye biashara yake, kwenye wanaume wake. So kama unaiona hii, muonyeshe Isha. Lakini pia Isha, kama unaona hii, mwanaume wako anakulilia, anasema anatamani urudi mpate watoto, mpate ndoa yenu, mtulie, unajua zile.
Wewe endelea kule. Yaani ukiwa hivi kidogo acha na interview.
Anasema mrudi bana kama mlivyokuwa zamani. Mimi naitwa Serafina Jerry, behind the camera ni my boy Dravid the Gust, and this is how we do.